Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maswali haya yaliyoulizwa, la kwanza akisema muulizaji, naomba kuuliza tena hivi, je, ni sahihi kutoa darsa za masuala ya uzazi kwa wanaume mtandaoni na mie kama mwanamke wa Kiislamu, mfano upungufu wa nguvu za kiume, huku nikitumia picha za wanaume na kadhalika? Hili jambo usalama wake ni kuliepuka. Hili jambo usalama wake ni kuliepuka, na Allah amejalia kwamba wapo wanaume kama ni udaktari, wapo wanaume ambao wamesomea masala hayo, inatosha wao wawaelezee wanaume hayo. Ama mwanamke naye kuchukua jukumu hili la kuelezea masala haya, tunaogopea kwamba utafunguka mlango mbaya baadaye, watamfuata baadhi ya watu wakijifanya wanaulizia maswali kuhusiana na hayo wanaoyazungumzia, na huenda shaitani akamghuri akaingia kwenye mazungumzo kidogo kidogo, na mpaka baadaye akajikuta ameingia kwenye njia mbaya. Allah jalla waala tukinge sisi na nyinyi na Waislamu wote. Kwa hiyo ni bora kuachana na mambo haya kabisa. Mwanamke kuna vidhibiti vya yeye kutoa darsa mitandaoni, vipo vidhibiti vya mwanamke kutoa darsa mitandaoni. Sio kwamba jambo limeachiwa tu kwamba mtu hutoa tu kinachompendezea kutoa, la, vipo vidhibiti vyake na kila mmoja ajifunge navyo na ajitahidi asitoke katika njia akamfungulia shaitani njia na sababu za kumpoteza. Kwa hiyo iliyokuwa bora na salama ni mwanamke ajiepushe na jambo hilo. Na bila shaka jambo lilouliziwa ni hatari, hatari mno, ni hatari. Wangapi wameingia kwenye kuzungumzia mambo hayo, bali wanaume wenyewe wanaelezea upungufu wa nguvu za kiume mathalan, lakini wanafuatilia zile darsa kina mama, hatimaye wanajifanya wanaulizia kuhusiana na waume zao, na baadaye wanaingia kwenye zinaa na wale watu ambao wanafanya shughuli hizo. Shaitani ana mapito mengi na njia nyingi za kumtoa mwanadamu katika taa ya Allah. Kwa hiyo jitahidi wewe Muislamu, jiepushe na njia hizo, hasa ukawa katika wale waliofaulu. Wallahu a'lam.